Na kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, vile vile mara tano, mizunguko mitano. Alafu unafumba macho sekunde 30, alafu unafumba macho sekunde 30 vile vile. Alafu unafumba macho, unafanya sasa kushoto juu, kulia chini, kushoto juu, mizunguko mitano. Vile vile hakikisha paji la uso halitembei, au unaweza kuweka mkono kwenye paji la uso na kwenye kidevu, alafu unafumba macho tena sekunde 30, alafu unafumbua macho, unaanza kutazama kushoto, kulia juu, kulia chini. Huu ni mzunguko mmoja, unafanya mizunguko mitano. Lakini hakikisha kichwa hakigeuki. Alafu unaanza kulia juu, kushoto, chini, kulia juu, kushoto, chini, kulia juu, kushoto, chini. Na hii vile vile mizunguko mitano. Alafu unapitisha viganja vyako kwa mikono mpaka vinafanya joto moto moto. Unafunika macho lakini huyabinyi. Lile joto la viganja ndio linakuwa linachua macho. Unahesabu sekunde 60 au dakika moja. Ukimaliza hapa macho yanakuwa kabisa yameshapumzika, unaachia. Na kitu kingine ambacho ushauri mwingine nitakupeni ambao unaweza kukusaidia kutumia carrot, alau kwa siku ni carrot moja inatosha. Unaweza kufanya juice au mtu akatafuna. Alafu kila wiki, alau wiki mara moja, kwa sababu mazingira sasa hivi yote ni sumu, magari na nini, gari hizi zinazokwenda njiani, moshi mwingi, mavumbi, miti ni michache, watu wanakata miti, kwa hiyo ile sumu inakuwa ni nyingi. Kwa wiki, alau wiki mara moja, chukua maji yako yachemshe vizuri, yaache yapoe tena na bakuli la kigae ambalo unaweza kuzamisha uso, alafu lile bakuli liweke mkononi hivi, alafu unatia uso wako ndani ya bakuli, unafumbua macho, unayapandisha juu chini, mbele, kulia, na unazungusha zile gololi za macho unazungusha. Kama unaweza lau unavyoweza, kama dakika moja mbili, macho yako unayazungusha kwenye maji, alafu tena unatoka unaachia. Kwa hiyo unaweza kufanya wiki mara moja, especially kwa ushaanzia miaka 35, 40, pale macho yanapungua kuona. Kwa hiyo hii itafanya macho yako yatunze, na vile vile punguza kukaa kwenye kioo muda mrefu, kwa sababu muda mrefu unapokuwa kwenye kioo unakuwa hupepesi. Au kila baada ya muda ukishatizama kioo muda mrefu kama simu hizi au kompyuta, pepesa macho kwa muda kidogo, ya pepesi pepesi, alafu uyachie. Au unaweza ukafungua kwa nguvu kwa dakika sekunde 20 alafu ukapepesa. Hii itakusaidia kwa kuzuia yale macho kwa muda mrefu na yacha wazi, hayapepesi, kwa hiyo yanapungua ile kinga yake ya kimaumbile. Alafu vile vile kwa watu ambao wana pressure ya macho wanunue zile eye cup, pengine anaweza zikapatikana kwa Shamsu au kuna maduka ya Ayurvedic, pengine nafikiri wanaweza kawa nao vile vile Dar es Salaam. Au kama huna, unaweza ukachukua kifuniko cha chupa ya mtoto ya kunyonyea, unachemsha maziwa ya ng'ombe safi, sio maziwa ya kiwandani, maziwa ya ng'ombe yanatoka kwa ng'ombe, alafu unachemsha, yakipoa unatia kwenye kile kifuniko, alafu mtu anatia jicho lake, analifumbua wazi, analizungusha. Kwa hiyo yale maziwa ya ng'ombe yanakuwa yanalikosha lile jicho, analizungusha kama analizamisha kwenye kile kifuniko, anazungusha kwa dakika 5 kama inawezekana, lakini anaweza kuanza dakika 1 2, lakini 5 ndo nzuri. Alafu anafanya anamwaga, kwa sababu akimaliza dakika 5, kwa mtu ana pressure ya macho, yale maziwa yanakuwa ya moto kama yamechemshwa au yamepashwa moto kwenye jiko. Alafu anafanya kwa jicho la kulia vile vile. Na kwa mtu ambaye ana pressure ya macho au ameanza kupungua kuona, anaweza kuchukua nanaa au mint. Nanaa anaanza siku ya kwanza asubuhi kabla hajala, anakula jani moja, siku ya pili jani mbili, anakwenda mpaka majani 21. Alafu anaanza kurudi, anakula majani 20 mpaka anafika jani moja. Kwa siku 21 anaenda juu kula majani, na siku 21 anarudi chini. Hii ni dawa za Ayurvedic ambazo zinasaidia wale.